Na gavana wa kaunti ya Bungoma, gavana wa kaunti ya Busia Sospeter OJAAMONG pia amewahimiza wakazi kaunti yake kuunga mkono ripoti hiyo ya BBI. Amewataka wale ambao hawajapata nakala kutokuwa na wasiwasi bali kuweka sahihi, akisema itawafaidi watu wa kaunti yake.
OJAAMONG amesema kuwa nakala hiyo imelenga kutatua masaibu ambayo Wakenya wengi wamekuwa wakipitia na kwa sasa huenda akatupiliwa katika kaburi la sahau iwapo BBI itafaulu. Aidha, Gavana OJAAMONG amepuuzilia mbali dhana kutoka kwa baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Busia ya kuwa hawana lolote la kujivunia kwenye mchakato huo.
Na sisi pia vile tumechaguliwa tuna jukumu kusoma kwa niaba ya wananchi wetu. Tusiwapatia kazi ngumu kwa sababu tunalipwa kufanya hiyo kazi kwa niaba yao. Kwa hivyo tumewakilisha, tumezisoma. Busia kama county, unajua wengine wanasema tu kupata constituency nyingine. Lakini kwa umbali tulipata constituency kwa sababu ile constituency ya Budalangi ilikuwa inataka itolewe. Lakini kwa sababu ya hii BBI tukasema wache baki. Ndiposa watu hawaoni kabisa ati Busia ilifaidika. Tulifaidika tukapata constituency extra. Budalangi ilikuwa inataka niende. Labda boundaries ndio zilikuwa zinataka zirekebishwe. Lakini pia kuna nafasi zingine tu sisi kama viongozi tutajadiliana na wale ambao wako juu, kama hata hizi the 70 slots. Sio lazima mtu ya Busia kuje Busia akasimame kama mbunge ama senator. Wanaweza wakaenda kule Nairobi pia.
Wakati huo huo, Gavana OJAAMONG amesisitiza kuwa huenda akawania kiti chochote cha uongozi hapa nchini iwapo mchakato huo utafaulu, matamshi ambayo yanakinzana na usemi wake wa hapo awali ya kuwa atawania kiti cha ubunge cha Teso Kusini ifikapo mwaka 2022.
Nimekuwa hata kiongozi ya Busia County, naweza nikasimama hata Budalangi. Mimi ni kiongozi wa kitaifa, naweza nikasimama hata Nairobi, hata Mombasa. Kwa hivyo watu wasinijaribu kunisukumia ati lazima nisimame Teso. Nimekuwa na umaarufu ya kutosha katika maneno ya uongozi. Nimekuwa afisa kubwa katika vyama vikuu kama NDP, nimekuwa katibu mkuu. Ile serikali ya KANU ya Moi, nimekuwa deputy organizing secretary. Kwa hivyo watu wasijaribu kunisukuma ati niwe mashinani kabisa. Ati mahali natokea. Kwa hivyo chochote kinaweza tokea, hata naweza nikaamua nigombee MCA, hata niwe personal assistant ya governor ya Busia. Hiyo kuna nafasi mingi. Kwa hivyo watu wasiwe wana si watu wasiwe na fikira mingi mingi kuhusu mimi.
Hata hivyo, baadhi ya wenyeji wa Busia wameelezea kutoridhishwa na mchakato huo.
Sisi tunaambiwa tumesomewa BBI, lakini sisi hakuna kitu tumesomea tunajua. Alafu hii watu wenye wako ati tunasikia tena magavana wengine wanasema hii BBI ikipita wataendelea na kazi hiyo, sisi hatutaki. Kama hii katiba yetu yenye iko inasema kiongozi akienda tamu mbili iwe tamu mbili, tuchague mtu mwingine. Hii kazi hatuoni kazi yenye inafanyika, tauni yetu iko tu vile ilikuwa tangu.
Nilishangaa sana Riguru kunifikia na karatasi ni sign, nikashangaa na sign kitu yenye sijui, kitu yenye sijasoma. Hiyo BBI mimi siwezi iunga mkono na siwezi sign kitu yenye sijasoma.
Gavana ambaye hayuko amkumaliza tamu yake 10 vile ilikuwa, waweke gavana mwingine.
Mwishoni mwa wiki jana, waziri wa ugatuzi nchini Eugene Wamalwa alisema kuwa mchakato wa BBI umelenga kuboresha mfumo wa ugatuzi, huku akiwahimiza wawakilishi wa wodi kote nchini kupitisha mchakato huo utakapofika katika mabunge za kaunti.
And when you look at the provisions ya BBI na mapendekezo ya ugatuzi initiative ya magavana, they fit like a hand in a glove. Kutoka hapa, Honorable MCAs, mpira unakuja kwenu. Just the way the governors have led the way, please also lead the way. Take over na tuhakikishe ya kwamba tumepitisha mambo haya. Kile tutaomba as we move on, mambo yarudi kule bungeni, mambo yarudi referendum. Lazima tuendelee na civic education.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mbali na hayo, mtazamaji, baadhi ya manaibu gavana kutoka eneo la Magharibi wamemkashifu naibu wa rais Dr. William Ruto.